Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Mji Kondoa ilipokea kiasi cha shilingi milioni 900 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukarabati wa hospitali kongwe, ambapo mojawapo ni hospitali yetu. Na baada ya kupokea fedha hizi, halmashauri ilipitia mchakato wote wa kufanya tathmini na kuona ni bora pia tujenge majengo ambayo yatakuwa kwenye hali ya kisasa zaidi kwa ajili ya utoaji huduma. Kwa hiyo kupitia kuanzia katika idara ya afya tuliainisha majengo, baadaye ikafika halmashauri pamoja na kamati yetu ile ya fedha ambayo iliridhia kwamba tujenge majengo haya matatu pamoja na kufanya ukarabati. Na majengo haya kama unayoyaona, kuna jengo la upasuaji lile pale kushoto kwako au kulia kwako ambalo lina sehemu mbili za upasuaji, yaani unaweza kupasua watu wawili kwa wakati mmoja. Lakini pia kuna jengo hapa la mama na mtoto ambalo lina sehemu kuu tatu. Tunalaza kina mama kabla ya kujifungua, na sehemu ambayo tunafanya kujifungua, lakini pia sehemu ya operation, na mwisho kuna tunawalaza wale ambao wameshajifungua tayari wakiwa na watoto wao kwa ajili ya kuendelea kupata huduma. Kwa hiyo ni jengo kubwa kidogo. Lakini jengo la tatu ni jengo la kutunzia miili ya wapendwa wetu wanapofariki au jengo la mortuary. Na lengo la mradi huu kama nilivyosema ilikuwa ni kuboresha utoaji huduma katika halmashauri yetu ya Mji Kondoa. Kwa hiyo mradi ulianza kutekelezwa tarehe 1 mwezi wa pili kwa kuzingatia taratibu za force account ili kupunguza gharama, lakini pia kuongeza ubora na ufanisi wa kazi. Na hatua ya ujenzi iliyofikiwa kwa kila jengo, jengo la upasuaji sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho ya kufunga milango, lakini pia kuweka zile venti za ndani, za nje tayari bado venti za ndani, na kuunganisha maji na umeme. Na jengo hili ambalo tumesimama hapa tunaendelea kukamilisha mfumo wa kuingiza maji ndani pamoja na mfumo wa maji taka, lakini pia bado venti za ndani hatujaweka pamoja na kuunganisha umeme. Na jengo la tatu ambalo ni la mochwari lenyewe pia limeshakamilika, bado tu kuingiza maji na umeme. Na mpaka hapa tulipofikia tumeshatumia gharama za shilingi milioni 897.2 na tuna takriban ya milioni 2.2, ambapo kwa fedha hizi tumenunua, kuna vifaa vingine ambavyo vilikuwa ni kwa ajili ya kujenga walkway, lakini pia kuna vifaa vya ukarabati wa lile jengo letu la OPD na wodi. Kwa hiyo viko store vifaa hivyo.
Nimshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kutupa nafasi ya kuweza kutembelea jengo hili la mama na mtoto pamoja na lile jengo la emergency. Kwa ujumla niseme kazi inaonekana imekwenda vizuri. Imekwenda vizuri. Marekebisho madogo madogo ni jambo la kawaida ambayo mtaendelea nayo kwa sababu kwanza bado mnaendelea kujenga. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasisitiza kwamba tuendelee kusimamia vizuri ili kazi iweze kukamilika, ili wananchi waje waendelee kuja kupata matumaini na matibabu kwenye maeneo ambayo Mheshimiwa Rais amependa kuboresha ili kusudi wananchi wake waweze kupata huduma sehemu iliyo bora. Kwa ujumla hali kazi ni nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi pale ninapoona hapa sio kazi huwa nasema lakini hii kazi nimeiona nzuri. Na kwenye maandishi yangu nasema nimeona kazi nzuri. CCM oye! Pale nilikosema hapa hapa, maana yake tusaidiane kurekebisha, kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya kikawa kimekamilika. Ni lazima kunakuwa na marekebisho, mapungufu na marekebisho madogo madogo. Nikupongeze, ndio maana wanasema wanawake wanaweza. Msituonee wivu jamani.